Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Nandy. Baada ya Nandy bwana kuwa ameandika ujumbe mrefu kweli kweli hapa kwenda kwa BILLNASS, lakini pia watu wakaanza kudoubt kwamba katika ujumbe wa Nandy bwana kwenda kwa BILLNASS ni kama vile Nandy pia amempokea mtoto wa Hamisa Mobetto kuwa pia kwenye familia yake. Nandy amekuja na kusema kwamba nakupenda kuliko neno nakupenda. Happy Valentine babu wawili. Natamani ningekuwa na uwezo mkubwa wa kuandika kwa hisia kama ambavyo unaweza mume wangu. Nina kila sababu ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwa mke wako na mama wa watoto wako. Najiheshimu kwamba najihisi kuwa ni mwanamke mwenye furaha sana na amani sana kwa makubwa na mazuri ambayo unanifanyia kila siku na kila wakati. Natamani ulimwengu mzima ujue namna ambavyo nakupenda William wangu, mume wangu, rafiki yangu, kiongozi wangu, mlinzi wangu, my love, my everything. Wewe ni kila kitu kwangu. Happy Valentine Mia Mol, akamtag BILLNASS. Sasa hapa baada ya kusema kwamba Happy Valentine babu wawili, hapa ndipo gumzo limekuja na watu wakaanza kudoubt kwamba babu wawili kivipi. Lakini kuna story ile pia ukiachilia mbali na hii ya Hamisa, kuna ile pia tunakumbuka BILLNASS kulikuwa na kipindi ambapo alikuwa na mwanamke na walibahatika kupata mtoto kipindi wameachana na Nandy. So inawezekana labda anamaanisha hivyo kwamba babu wawili manake mtoto wa Nandy na yule wa mwanamke mwingine ambaye alikuwa naye, au pia inawezekana pia ni mtoto wa Nandy lakini pia na wa Hamisa Mobetto, you never know. Sasa hapa komenti za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kufunguka lake. Huyu akaja akasema, nasema hivi, maneno kidogo komenti nyingi, tulio single siku ngumu sana hii ya leo haiishi. Huyu akaja akasema ndio naamka, wacha nikaone na Zamaradi yeye kasemaje, yani single hii ndio kazi yetu leo. Mwingine pia akaja akasema kwamba nenda kwa Kusa, nenda kwa Wema, nenda kwa Ngarabi. Huyu akaja akasema du jamani, wenye nao Kwa sababu kwamba nyie si mlisema Valentine sio kitu, ni siku tu kama siku zingine. Mimi sijishughulishi kabisa. Kumbe nyie mpaka mmesafiri na mmenunuliana mpaka na maua. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mwamba ametugeuka bwana, katuambia Valentine sio issue, ni siku kama siku zingine, lakini yeye kumbe kasafiri mpaka ameenda huko Ufaransa kula zake bata. Kwa sababu kwamba Beyonce na Jay-Z wa Bongo, yani nyinyi mnazeeshana kabisa, hakuna kama ninyi. Yakaja akasema kwamba wataacha kuiga caption, wataanza kuuliza babu wawili hao. Kwamba wataacha kuiga caption, wataanza kuuliza babu wawili hao. Yaba mwingine akaja akasema nyie si mlisema kwenu Valentine ni siku ya kawaida, vipi tena hayo maua na makoti mekundu? Yakaja akasema dada Nandy na kaka Nenga, naombeni hilo ua tafadhali. Nipelekee mpenzi wangu, nitafurahia nikilipata, nitalifata, kwamba nitafurahia nikilipata, nitalifata huko mlipo. Kwa sababu kwamba mama wawili tena, yule mwingine mmeshakaa kikao mmekubaliana, safi sana. Lakini huyu hapa alikuwa anamaanisha kwamba babu wawili tena, kwa hiyo yule mwingine ameshakaa kikao mmekubaliana, sio? Mwingine pia akaja akasema kwamba umetuvuruga wa Mbeya jamani, babu wawili kivipi? Huyu akaja pia akasema kwamba ndo uandike caption kwa loud speaker jamani. Mwingine akaja akasema Valentine sio issue kwenu, ni siku ya kawaida, sasa imekuwaje? Kwa sababu kwamba mtoto wa pili ni yule wa Hamisa Mobetto, si ndivyo? Anasema au nisubiri pua kubwa anichambe tena na ndera. Mwingine pia akaja akasema babu wawili oye, kopa limejaa huba.
Mwingine pia akaja akasema nasemaje, toa MVI na MBA kwa kutumia mafuta yetu. Okay. Mwingine pia akaja akasema tushakubaliana kuwa Valentine sio issue, ni siku tu ya kawaida, mbona tunasalitiana jamani? Mwingine pia akaja akasema mtoto Hamisa mwisho kakubaliwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba happy Valentine mashalavu huyo. Happy Valentine, mama nani na baba ni nani? Mwingine pia akaja akasema kwamba mama nani na baba nani. Okay. Mwingine akaja akasema babu wawili vipi, mbona unatuvuruga bwana? Huyu akaja akasema ametuvuruga kidogo sana. Huyu akaja akasema nyosha maelezo vizuri, kwa sababu kwamba babu wawili yani yeye na mtoto wake, kwa sababu kwamba kaamua kutuacha njia panda, kwa sababu kwamba baba kwa Nandy mwenyewe na baba kwa mtoto wake Nandy. Huyu akaja pia akasema kwamba yeye na mtoto wao. Huyu akaja akasema ni mjamzito tena jamani. Huyu akaja akasema kumekucha na tumeshafika. Huyo ni Amigal. Huyo mwingine pia akaja akasema umetuvuruga wa Mbeya, babu wawili kivipi? Huyu mwingine akaja akasema anasemaje huyo? Anasemaje? Anasema kwamba na wewe umevurugwa kama mimi, kwa sababu kwamba vurugu vurugwe. Mwingine akaja akasema yeye dada Nandy pamoja na mtoto wake, kwa sababu kwamba labda yule dada mwenye mapembe ya uso. Eti labda yule wa yule, okay, anasema labda yule wa yule dada mwenye mapembe ya uso, yani DYLAN. Mapembe ya uso maana yake Hamisa Mobetto anasemaga ni kama kwenye mashavu yake kuna mapembe pembe. Kwa sababu kwamba mwingine yupo tumboni, kwani hamumuoni jamani? Kwa sababu kwamba mmoja si wa Hamisa. Akaja akasema kwamba kwani amemtaja jina. Mwingine akaja akasema babu wawili na yule wa Mobetto sio? Akaja akasema kwamba we sasa unataka kuharibu shughuli. Kwa sababu kwamba nimewaza kama hivyo, ila nikakumbuka nimewaza hivyo cause mai wangu atakuwa kwa mai wake. Akaja akasema yani shughuli ishaingia Masai. Kwa sababu kwamba nimeuliza tu jamani. Mwingine akaja akasema kwamba ile mimba ile haribika, kwa sababu kwamba mimba nayo tayari ndio maana anaihesabu. Kwa sababu kwamba alipoachana na Nandy, BILLNASS alipataga mtoto kwa mwanamke mwingine kisha akaja kurudiana na Nandy. Wambea gani hamtunzi kumbukumbu? Yakaja akasema mtoto gani na mwanamke gani? Mbona hatuna hizo taarifa? Kwa sababu kwamba babu wawili tena. Mwingine akaja akasema kwani nyie si mlisema hii sikukuu ya kwenu? Mbona mnatusaliti jamani? Yakaja akasema kwamba mimi bebi wangu ndo anatumia hilo neno. Sasa akanifanya nione utofauti wa leo na siku nyingine, wakati wenye neno wanafanya matanuzi. Mwingine pia akaja akasema mtoto wa Nandy kashapanda zake ndege, mimi bado niko hapa hapa. Mwingine pia akaja akasema Nandy una mimba tena ama? Ongera sana ise. Kwa sababu kwamba Nenga alisema hizi mambo kwenu ni issue. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mungu akupe mume, Mungu akupa mume. Nawaombea sana sana sana, nawapenda sana sana sana, nitawalinda kwa chochote. Nandy kwangu namchukulia kama mdogo wangu. Anasema ila pia BILLNASS namchukulia kama mkwe wangu, namheshimu sana na ana hekima, ana hekima. Nasema Nandy amshike mumeo mkono. Mungu akupe, Mungu amekupa mume bora sana yani duniani hapa. Anasema kwamba na dadi wa mwanao hakika nawapenda mno. Yupo mwingine pia akaja akasema katoto kana mguu. Haya bwana.